Mrefu sasa, nafikiri huenda ukawa unatamani kufahamu kwamba hivi dada yetu Diva the Boss atakuwa na date na nani, though yeye pia amewahi kusema mara nyingi kwamba mahusiano yake yamekuwa private kidogo muda mrefu. That's why ilivyojitokeza swala la mshikaji wetu Chama kurudi kukipiga hapa nchini Tanzania, mambo yamekuwa mengi sana, au vipi? Unaruhusiwa kudropisha comment yako hapo chini, press imeandikwa comment, lakini pia make sure mshikaji wangu ama ndugu yangu, dada yangu, mama yangu, ukiwa umechill sehemu yoyote, umekaa make sure pia una subscribe ili mradi basi uwe wa kwanza kutizama haya kwetu mazuri kutokea hapa mjengoni GOSSIP, yani Gossip Unlock. Moja kati ya kitu kizuri ambacho wewe unatakiwa kukifahamu sasa hivi ni kwamba mshikaji wetu Chama tayari ameingia nchini Tanzania, lakini wakati Chama bwana anarudi Bongo, kumekuwa na mafans wengi ambao wamefurahi wana Chama anarudi Tanzania. Swala ni je, atapiga mwingi kama alivyokuwa anaupiga mwanzo? Hilo sisi tunamwachia yeye mshikaji wetu, lakini pia nimeona watu wengi wako very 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 happy kuona Chama amerudi nchini Tanzania kupiga mwingi, au vipi? Wewe pia ni mmoja wa watu ambao wamefurahi, nimekuambia cha kufanya. Moja kati ya kitu ambacho pia kinawafurahisha na kimewashangaza watu wengi ni the way ambavyo dada yetu Diva the Boss ame express feelings zake. Kuna comment za aina tofauti tofauti hapa. Sasa baada ya muda mrefu watu wengi kutokufahamu kwamba hivi Diva the Boss huwa ana date na nani, ni nani ambaye anamdate, japokuwa kuna time alifunguka kwamba yeye mtu anayemdate bwana yuko mkoani huko, hayupo Dar es Salaam. Hapa katikati yakazuka mengi. Nafikiri kuna time pia tulisikia kwamba ana date na mshikaji wetu anajulikana kama Patrick Kanumba au vipi? Baadaye zikaenda akajitetea sana mdogo wangu na vitu kama vile pale, japokuwa bado hatukuwahi kuthibitisha, lakini leo alichokifanya ngoja kwanza alafu nione nini cha kufanya. Mimi ngoja nianzie hapa nikueleweshe vizuri bwana. Jana wakati mshikaji wetu Chama ameingia Tanzania, kila mtu aliongea kwake. Wapo wengi wamemsifia, nimeona ni wachache ambao wanaongea negative comment, na hawa labda ni kutokea pia upande wa pili pale Yanga au vipi? Unajua pia Simba sasa hivi wana celebrate ushindi wao wa juzi kati hapa. Sasa kilichotokea ni kwamba Diva the Boss yeye ametumia nafasi yake kama mtangazaji wa Wasafi pia TV au vipi, kwenye kipindi chake kuexpress pia feelings zake kwa ndugu yetu Chama, ni namna gani pia anamkubali. Hapa ndo matatizo yalipoanzia. The way ambavyo Diva unamjua pia kipindi chake ni Chama la Vidavi na vitu vingine, mambo ya mahusiano bana, lakini the way ambavyo amemsifia Chama hapa ndo changamoto ilipoanzia. Unajua ngoja kwanza nipunguze kidogo maneno, ni zame straight kwa kitu ambacho amekizungumza bibie Diva the Boss. Diva the Boss bwana amefanya kipindi, lakini hapo katikati akamsifia sana Chama. Hii ndio imezua gumzo. Yeye anachodai ni kwamba kwanza anamkubali sana Chama na kuna muda walikuwa na ukaribu, na nafikiri ashawahi kuposti pia picha zake, akasema mpaka Chama mwenyewe ashawahi kumuuliza Diva kwamba mbona watu wanashangaa sana, wanadai kama mimi na yeye tuna date. Diva akamwambia unajua Tanzania bwana ndo alivyo, wanapenda kuunganisha unganisha picha sana na vitu kama hivyo. So ashawahi kumsifia Chama mara kadhaa the way ambavyo anamkubali au vipi bwana. Sasa nafikiri kwa the way ambavyo Diva mwenyewe alikuwa anaelezea, hata kama Chama ana mahusiano yake mengine na mwanamke wake, lazima itakuwa na ukakasi fulani hivyo kwa mwanamke kwamba da, hapa kuna usalama kweli. Unajua pia Diva ni mwanamke mzuri, na Diva mara nyingi inapokuja kwenye swala la mahusiano huwa yuko very very romantic sana kuelezea. So alivyomuelezea Chama, hii ndo imeleta gumzo, the way ambavyo amemsifia mshikaji, the way ambavyo ameelezea namna ambavyo anamkubali Chama, na yeye amedai kwamba yeye na Chama pia huwa wana mazungumzo mara kadhaa au vipi. Nafikiri huwa wanachati ya jamaa. Amechagua pia nyimbo moja apigiwe Chama kwenye kipindi chake, nafikiri kuwa ni Wakawaka hivi, alidai ipigwe hivyo, lakini mwishoni alichofunguka Diva nilichonifurahisha ni kwamba ameongea mwenyewe kwamba yeye hana mahusiano na Chama, so anatamani kuona hamuunganishi doti jamani. Yeye alichokizungumza ni mapenzi ya kawaida tu kama ambayo wewe pia unaweza kuwa unamkubali mshikaji wetu Chama. Tofauti yako wewe na Diva ni kwamba Diva ni celebrity afu wewe ni mtu wa kawaida. Yaani umaarufu wa Diva usikufanye wewe ukamhukumu akashindwa kumkubali mshikaji wetu Chama. Sasa comment hapa chini ni za moto hatari. Yuko jamaa anasema Diva anajitongozesha na nini, lakini anyway kuna comment nyingi ila haziko poa sana. That's why nikasema kuna mshikaji pia amesema Chama mpira Wote utaishia kwa okay, sawa. Ni kauli fulani haziko poa sana, siwezi kupita nazo, lakini ni hayo ambayo mimi nilitamani wewe uweze kuyafahamu kwa siku hii ya leo. Naitwa Samba, dakika chache mimi narudi hapa kukufahamisha mengine zaidi.